Naam, leo hii katika kipindi chetu Ashrafu cha Kiswahili, ningependa tujikite katika msamiati uno ambao unahusiana na pesa za mataifa mbalimbali. Kabla sijazama ndani kabisa, katika mazungumzo ama katika sehemu mbalimbali, katika shughuli zako za kila siku, huenda unatumia pesa kulipia huduma fulani. Kwa hivyo je, pesa ambazo unatumia katika taifa ambalo umo zinaitwaje? Hivi nakualika ukaweze kuungana nami kwa hiki kipindi, ndiposa tukaweze kujua zile pesa ambazo unatumia katika nchi fulani ambayo umo zinajulikanaje katika lugha ino ashrafu ya Kiswahili. Kwa hivyo nitaanza kwa kufafanua maana ya pesa. Pesa tunapata kwamba ni sarafu na noti halali zilizoidhinishwa na Benki Kuu ya taifa lolote lile ili kutumika katika shughuli za kibiashara. Pia tunapata kwamba neno pesa lina visawe. Kwa hivyo pesa pia tunaweza tukatumia neno kama fedha, njenje, darahima, fulusi, ngawazi au sendi. Pia ukipenda unaweza ukatumia neno gome ama ngwenje. Kwa hivyo, hivyo ni visawe vinavyorejelea msamiati wa pesa. Nitazama kwa undani kabisa ili tukaweze kuona pesa zinazotumika katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwa hivyo, nitaanza na taifa la Marekani na taifa la Canada. Taifa la Marekani na lile la Canada wanatumia pesa zinazojulikana katika lugha ya Kiswahili dola. Dola ni pesa ama ni njenje zinazotumika katika mataifa ya Canada na Marekani. Kisha ukienda katika taifa la Uingereza, Misri na Syria, je, unapofika huko pesa zako utazibadilisha, na utakapozibadilisha utaziita aje? Pesa za Uingereza ama Misri ama Syria zinajulikana kama pauni katika lugha ya Kiswahili. Natumai unafahamu. Kisha tuko na taifa la Ujerumani. Taifa la Ujerumani pesa ama darahima wanazotumia zinajulikana kama mark. Mark, neno la herufi ama silabi tatu, mark. Kisha tunaelekea katika taifa la Ufaransa, tuko na taifa la Uswizi, Ubelgiji, Kongo, Rwanda na Burundi. Ngawazi wanazotumia zinajulikana kama franki au faranga. Franki au faranga ni fulusi zinazotumika katika taifa la Kongo, Burundi, Rwanda, Ubelgiji, Uswizi na Ufaransa. Kisha tuko na taifa la Uholanzi. Taifa la Uholanzi ngwenje wanazotumia tunaziita gilda. Gilda ni darahima zinazotumika katika taifa la Uholanzi. Kisha tuko na taifa la Italia. Taifa la Italia ngawazi zinazotumika huko tunaziita lira. Lira, lira. Kisha taifa la Ujapani. Ujapani, je, Ujapani wanatumia gome zinazoitwa aje? Kwa hivyo gome zinazotumika katika taifa la Ujapani ni yeni. Yeni. Kisha tuko na taifa la Kenya, Uganda, Tanzania. Hii ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunatumia darahima zinazojulikana kama shilingi. Kwa hivyo haya mataifa matatu ya bara la Afrika Mashariki tunatumia shilingi. Kisha tuende kwa bara la Ulaya. Bara Ulaya. Bara Ulaya wanatumia Gome zinazojulikana kama euro. Euro 1000, kwa hivyo ni euro. Kisha tuko na taifa la Uhabeshi, ukipenda Ethiopia. Uhabeshi hela zinazotumika huko ni bir, bir, bir. Kisha taifa la Ghana wanatumia gedi. Kumbuka Gedi ni mojawapo ya mji katika maeneo ya pwani. Kwa hivyo gedi ni darahima zinazotumika katika taifa la Ghana. Tuko na peseta. Peseta ni hela zinazotumika katika taifa la Uhispania ama Uhispaniola. Kisha Bara Hindi. Bara Hindi wanatumia hela zinazojulikana vipi? Bara Hindi wanatumia rupia. Rupia zinatumika Bara Hindi. Kisha Afrika Kusini, je, wanatumia hela zinazojulikana vipi? Ukielekea Afrika Kusini utapata wanatumia randi. Randi. Kwa hivyo, je, darahima zinazotumika katika taifa la Uswizi zinajulikana aje? Hilo ni swali ambalo unaweza ukaacha maoni ama majibu yake katika sehemu ya maoni katika mtandao wangu wa YouTube. Asanteni, na iwapo una swali lolote kuhusu taifa lolote ambalo sijaguzia, unaweza ukaniuliza hapo katika sehemu ya maswali. Asanteni.